Naitwa Doreen Elipokea Maro, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafugaji wa Nguruwe Tanzania. Jumuiya ya Wafugaji wa Nguruwe tulianza 2016 na tumepata na usajili. Ni chama ambacho kinaunganisha wafugaji wote wa nguruwe, wakubwa kwa wadogo. Lengo letu ni kuwa na sauti moja, kuweza kusaidia wafugaji mmoja mmoja katika kuboresha mifugo yetu katika lengo la kumkwamua mfugaji kiuchumi na kumweletea tija katika ufugaji wake. Chama hiki kilianza baada ya kila mtu kufuga mmoja mmoja, lakini tukaona hatufikii tija, na ndipo tulipoona kuna sababu sasa ya kuungana. Na tulipoungana kwa mara ya kwanza tukafanikiwa kuleta mbegu mpya ambazo ndizo hizo tunazozitumia sana katika mashamba yetu kwa sasa hivi, na tulifanikiwa hilo 2017 tukaleta kwa mara ya kwanza hizi mbegu, mfano Pure Duroc, tulileta Large White, na tukaona kuanzia hapo tukaona matokeo chanya ya hizi mbegu zinavyofanya vizuri katika mashamba yetu. Kama chama tukuishia hapo, ule uhitaji wa mbegu umekuwa mkubwa, na tumekuwa tukichukua mbegu hizo pia kutoka nchi jirani, tumekuwa tukileta kutoka Zambia, tumekuwa tukileta kutoka Ufaransa. Imetusaidia kwa mfugaji mmoja mmoja kuweza kuboresha mashamba yake. Tangu tumeanza katika kupitia umoja wetu tumefanikiwa kuwa sauti ya wafugaji na kuwa sehemu ya kuwasilisha changamoto zetu kwa serikali. Na nakumbuka tulikuwa tukileta wanyama tunapata changamoto kubwa sana kwenye upande wa kufanyiwa tozo ya VAT, lakini pia tozo ya ukaguzi tunapoleta wanyama kutoka nje ya nchi. Lakini kwa kupitia chama tulijaribu kukaa na serikali na kuwaeleza kwamba hizi ni mbegu ambazo tunaleta kwa ajili ya kubadilisha mbari za mifugo tulionayo. Kwa hiyo tukaomba watuondolee tozo na VAT. Na kweli serikali ni sikivu, imetusaidia, tumefanya hilo. Kwa hiyo sasa hivi hatuchajui VAT wala tozo. Lakini pia kwa kupitia umoja wetu tumeweza kuhamasisha wafugaji mbalimbali kuweza kuwa pamoja nasi. Lakini si wafugaji tu, lakini hata shirika kwa mfano shirika la afya duniani, tuliwaomba na kuwaeleza kuhusiana na hii changamoto ya African Swine Fever, wakaipokea very positive na wakakubali kutoa elimu kwa kuanza kwa eneo la Sumbawanga ambako linafanyiwa kama eneo la majaribio kwa ajili ya kutoa awareness ya issue ya biosecurity. Kwa hiyo kama chama tunaweza tukasema tunaweza kupiga hatua sasa. Mbali hizi, mifugo hii, mbegu hizi zinafika kwa sehemu kubwa, lakini bado tuna changamoto kubwa sana. Mbegu tulizonazo ni zile zile, na hata tukileta uhitaji ni mkubwa na uwezo wa mtu mdogo mdogo wa chini kufikia na kuzipata bado ni changamoto. Tumekuwa na changamoto pia ya machinjio, kwa sababu tunatamani ikifika 2030 tuwe na importation ambayo haipo, bali tuwe na exportation, lakini pia tuweze kulitosheleza soko la ndani kwa nyanja zote. Kwa hiyo kama wafugaji mmoja mmoja, tuna wadau ambao pia waliona nayo ni changamoto, wakaamua kuifanya kama ni fursa kwa lengo la kuokoa hizi na kumfikia mfugaji mmoja mmoja. Kwa upande wa wafugaji wapo ambao wameonyesha, maanake tumejaribu kuwahamasisha mpaka na vijana. Tunajua hii sekta inaajiri vijana wengi na vijana wanataka matokeo makubwa kwa wakati mfupi. Ufugaji wa nguruwe ni mradi mmoja wapo ambao unalipa na unafanya vizuri ukisimamiwa vizuri. Tukidili na mbegu bora, ukiwa na chakula bora na usimamizi bora, unapata matokeo bora. Kwa miongoni mwa vijana ambao pia tumekuwa tukiwahamasisha, wako ambao wamepokea kwa mwitikio mzuri, na tunaona member wengi ni vijana na wanakuwa na maswali mengi ambao wanatamani kuona hiyo kweli ipo. Na miongoni mwa vijana ambao tumekuja nao, mfano kama kwenye Nane Nane hii tumekuja na Marangu Farm. Marangu Farm ni binti ambaye naye aliona hiyo fursa katika huku kuhamasika, akaona bora naye achukue hiyo na afuge. Kwa hiyo utaona hiyo ni mojawapo ya faida ya vijana kuweza kujiajiri. Kwa sasa hivi tuna changamoto kubwa ya masoko. Masoko bado ni kwa vile hatujawa na yale machinjio ambayo yanakidhi vigezo. Uweze kupata oda ya kupeleka hotelini, lazima uwe na mahali pazuri ulikochinjia. Bado machinjio zetu ni changamoto. Lakini bado hata hizo machinjio tulizonazo zinamuumiza mkulima. Unapokwenda kuchinja, si kama wanavyochinja kwenye machinjio za ng'ombe. Machinjio za ng'ombe, nikienda na ng'ombe wangu, at least mwenye ng'ombe anauza kichwa, atauza miguu, atauza nyama, au na kama ukienda kwenye machinjio zingine zile gharama mfugaji mwenye mfugo unalipa ile gharama ya uchinjaji. Lakini kwenye upande wa nguruwe Bado iko tofauti, bado hatujaweza kuiwekea utaratibu mzuri wa uchinjaji wa hata wale wanyama. Kwa hiyo bado imekuwa ni kilio, unaenda mnyama anachinjwa anakatiwa kwenye mabega lakini kichwa, miguu ambavyo unakuta vyote vinabaki kwa yule mwenye machinjio. Kwa hiyo bado kale ka utaratibu kazuri hakapo. Lakini pia na bado kwenye hizo hizo, pamoja na kuwa na wanakatia kwenye mabega, lakini bado hata mizani nyingi wanazozitumia zinamwibia mkulima. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo yule mkulima mdogo mdogo hawezi kunyanyuka, kwa sababu akitaka kunyanyuka ufugaji una faida ndogo sana, lakini kale kale kadogo ananyonywa kinabakia. Kwa hiyo tunaona bado hiyo ni changamoto ambayo bado hatujaweza kuipatia. Labda tutakapopata machinjio ambazo zinafanya na kukidhi vigezo zinaweza zikatusaidia sana. Kwa sasa hivi ofisi zilikuwa ziko Morogoro na sasa hivi tumehamishia ofisi ziko Bagamoyo Kerege, ili tuweze kuzifikia na kuweza kufika kwa pamoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko Kerege, tulijaribu kuomba nafasi pale wizarani tupate mojawapo ya chumba kwa ajili ya kuweka ofisi. Kwa sasa hivi tunatumia Kerege. Kama chama tunashukuru kwamba at least wafugaji tumewasikia, tumesikia malengo, tumesikia chama kinafanya nini. Tunawakaribisha wale wafugaji wote wadogo wadogo. Kuwafikia wafugaji wote sio kitu chepesi kwa mara moja. Tunatamani tungeweza kufanya kazi na baadhi ya mashirika ambayo yanadili kulenga kwenye jamii ya wafugaji ili tuweze kuamua kiuchumi. Mfano, nakumbuka kwenye bajeti ya Wizara ya Mifugo kama sikosei ni 21/22, serikali ilisema ingefanya kazi na TAPIFA kwa kuimilisha nguruwe wapatao 20,000. Iliwekwa kwenye bajeti, lakini ile haikuweza kutimilika. Sasa kwa kuwa tumepata mdau ambao wamezalisha, wameingia ubia na huyu Mfaransa, na hizi mbegu ziko hapa nchini na wamejisajili kwenye wizara, wanawatambua. Tunatamani sasa tuone ni jinsi gani serikali inaweza ikaweka mkono wake pale. Tukaanzisha na hata kitu kinachoitwa BBT. Kwenye BBT sasa hivi najua iko kwenye samaki, BBT iko kwenye ng'ombe, BBT nafikiri iko kwenye kuku kama sijakosea. Natamani kuwe na BBT ya nguruwe. Kwenye hii sekta ndogo ya nguruwe kuwe na kitu ambacho serikali pia itaweka mkono wake. Ikiweka mkono wake pale itakuwa imeisaidia wale wafugaji wadogo wadogo kufikia malengo. Na ikiweka mkono wake pale itakwamua uchumi wa mtu mmoja mmoja na kufikia jamii na kuongeza kwenye pato la taifa. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni kuiomba kuendelea kutuiangalia hii sekta ndogo, isibakie kuwa ndogo, ila iweke jicho la tatu katika upande huo.